Na mtazamaji wa Bwigane TV, moja kwa moja kutoka katika dimba la Azam Complex Chamazi. Leo tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League ambapo Kagera Sugar walikuwa wakishuka, walicheza dhidi ya Yanga, na mchezo huo dakika 90 Yanga aliondoka na ushindi wa bao 5-0 hapa hapa. Nasi tunapiga story na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza. Mambo vipi?
Eh bwana, poa dadangu, mambo vipi?
Fresh, naona 5-5.
Eh bwana, yani leo sisi hatuongei, sisi tunajibu watu kwa vitendo. Kwa sababu kuna mtu akishinda tu goli tatu huko akifunga mbili sio nini anafananishwa na Fisto. Akati Fisto anatakiwa afananishwe na watu wa hatari huko. So katika ligi hii, kwa sababu Fisto ana rekodi kubwa na rekodi zake zinaongea, si za chupli chupli.
Na mchezo ulikuwaje?
Tunashukuru mchezo ulikuwa mzuri na matokeo tumepata kama hivi, ushindi wa bao 5. Tupo kwenye ranking juu, tunahitaji pointi kadhaa tu Yanga awe bingwa, na tarehe 16 ni salamu tosha hiyo.
Naona Morrison amerudi lakini amekuja na goli lake. Unamzungumziaje leo kiwango ambacho amekionyesha?
Super Ben BM3, yani kwa kifupi, yani tarehe 16 Aziz Ki kafunga tatu. Moja kafunga Fisto kama Mayele, moja kafunga Super Ben. Sasa naambia tarehe 16 zile tatu atafunga Fisto, alafu lile moja atafunga Super Ben, hapo zilizobakia atamaliza Stefano.
Yatapita kuna Onyango.
Huyo Onyango wenyewe mpaka sasa hivi atakajiumize huko, kwa sababu anaona balaa zito kaedi Musonda Fisto Aziz Ki huku bwana. Eh bwana, yani Yanga yani usihitaje katika level ya sasa hivi, kwa sababu sisi malengo yetu ni makubwa na tunataka tufanye kitu ambacho hata ikiwekwa katika kalenda watu waseme kweli Yanga mwaka fulani walifanya hatari. Dada yangu.
Na kwa upande wa kombe la shirikisho kama ambavyo tunaona mtashuka dimbani dhidi ya Singida Big Stars.
Dada yangu, sisi mwaka huu tulichokipanga kila aina ya kombe ambalo tunaloshiriki tunataka tuweke jitihada tuwe uwezekano wa kuja Jangwani. Mfano kuchukua Mapinduzi. Mapinduzi sisi tumelikosa, sio kama tuko hatulitaki. Tumelikosa bahati mbaya, lakini sisi wenyewe nia yetu ile Mapinduzi lije Jangwani, Ngao ya Hisani Jangwani, FA Jangwani, Ligi Kuu Jangwani na kombe la shirikisho. Hii ndio roho yetu, nao utakuja Jangwani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na tutegemee nini kwa upande wa kombe la shirikisho dhidi ya Rivers United?
Kama msemaji wetu alichokisema tu, kisasi ni haki. Kwa hiyo maana ni kisasi hichi kitalipwa tena bila wasiwasi wowote. Nina imani tumepangiwa na Rivers United. Rivers alitufanyia kitu kibaya sana. Mimi nina imani tunamtoa katika mashindano, tunakwenda nusu finali, tutakutana na Pyramid, tunaondoka inshallah.
Nituma salamu kwa watani tarehe 16 na uwaambie ngapi ambazo wanakwenda kulala.
Mtani ye! Mtani ye! He, fanchezo nini? Fanya uje tarehe hapo afu uone kitakachokutokea. Mimi yani kama mimi Karim Benzema de Souza de Santos unakufa rungu tano taifa kesho kutwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Rungu tano zinakuhusu. Kaa ukijua mtani, rungu tano zinawahusu.
Asante.
Asante dada.
Mambo vipi?
Poa.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo mzuri sana. Mzuri sana, tumeonyesha ushindano mzuri na tumetoa salamu sawa kwa wazetu watani sawa kwamba watofautishe kati ya mchele na chuya. Sawa. Uweze kumfanisha Mayele na Baleke. Sawa. Hata ukiangalia magoli yake, Baleke ni mtu wa kukaa, kuletewa ni kushinda. Mayele ana fight mwenyewe, anatoka nao mpira nyuma, anatafuta, yani anaonyesha uwezo wa hali ya juu mpaka anashinda. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Tunaambia tuwatofautishe hivyo vitu kati ya mchele na chuya, wasifananishe fananishe. Sawa, alafu mchezaji anajitambua, hawezi kuja kwa mkopo. Sawa. Hawezi kuja kwa mkopo, mchezaji anajitambua. Sawa. Kwa ndio hivyo, salamu ndio hizo.
Mayele ana magoli 16 katika msimamo huo wa ufungaji ligi kuu Tanzania Bara. Magoli hayo na mbio za kuwania kile kiatu cha mfungaji bora mwaka huu, unapazungumziaje hapo?
Kiatu kwa Mayele kwa sasa hivi sidhani kama kuna mtu anaweza kumkamata. Yaani sasa hivi kiatu na Mayele ni cha kwake. Hakuna mtu akweza kumzuia Mayele.
Baleke anakuja.
Sasa Baleke kaanza juzi ndio sijui ana goli ngapi. Mimi sijui kwanza.
Ana 6.
Ana 6 kumbe?
7.
Ana 7. Mimi sijui kwa sababu siwezi kumfuatilia yani.
Ndio anakuja.
Sasa je, wewe amkute mtu mwenye goli 16?
Anafunga hat-trick katika mchezo mmoja, anaondoka na mabao 3.
Inategemea anacheza na nani. Sawa? Uweze kucheza, unacheza na timu ambazo ziko chini, unakosa kushinda goli 3. Kwa hiyo maana yake hawana jipya kwa kifupi yani. Sawa. Tukutane tarehe 16. Sawa, hiyo mechi ya tarehe 16 sisi ndo tunaamua tunatangaza ubingwa kwao. Maana tukimfunga yeye Sidhani kama tena kuna mwingine.
Kile ambacho Kagera Sugar walipoingia walichokifanya ulikiona?
Kagera Sugar Kawaida tushazoea.
Walivunja nazi.
Hata makolo nao tunaonaga wanafanyaga hivyo, wanarudisha gari kinyume nyume, mwisho wa pita wanafungwa. Waliwasha moto South Africa wakafungwa. Kwa hiyo wao wanaiga labda kwa kaka zao, kwa kawaida tu hiyo.
Asante sana.
Asante sana.